Mechi kati ya Simba pamoja na Azam imemalizika kwa sare ya bao 1-1, ambapo klabu ya Simba walipatwa na mshtuko wa ghafla katika dakika ya mwanzo kabisa ya kwanza ya mchezo, na tena ikikadiriwa kuwa ni sekunde kama ya 16 hivi mara baada ya kuwa wameruhusu lango lao kufungwa na mchezaji Prince Dube, kabla ya wao pia kuja kujibu mashambulizi, lakini katika dakika za mwisho sana, dakika 90, baadhi ya mashabiki wakiwa tayari wamekata tamaa, ambapo mchezaji Abdallah Kheri, huyu ni mchezaji wa klabu ya Azam ambaye bahati mbaya sana amejifunga mwenyewe na kuwa amebalance mzani kwa maana ya bao 1-1, kila mmoja akiondoka na point moja. Ni mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana na umeisha kwa namna hiyo. Nimepita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa kwake Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, akionyesha ni wazi kwamba hawakuridhika. Hapa na nukuu: katika mechi nzuri kila upande umepata unachostahili, japo tulitamani kupata zaidi, lakini haikuwa hivyo. Well done boys, akaweka emoji za kupiga makofi. Jasho lenu limevuja kuipigania Simba, lakini mambo yamegoma. Hongereni mashabiki wetu ambao hii leo pia mmeendelea kutuunga mkono. Akaweka emoji za kushukuru, akawa amemaliza hivyo. Nimejaribu pia kupita huku kwa upande wa Azam, nimeona wao wamenyamaza kidogo hivi, na zaidi zaidi wameweka tu matokeo, halafu hawakutaka kuzungumza sana kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, lakini pia tunaendelea kufuatilia ili kujua na wao watasema kitu gani. Matokeo hayo sasa yanaifanya klabu ya Simba kuendelea kuwa katika nafasi ya pili wakiwa na pointi 54 nyuma ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa wenye pointi 59 wakiwa bado na mchezo mmoja mkononi ambapo wanacheza siku ya kesho na klabu ya KMC. Wakati huo Azam wao wakisalia nafasi ya tatu na points 44. Ukitoka hapo ukivuka moja kwa moja unakutana na Ruvu Shooting ambao ndo wa mwisho wakiwa nafasi ya 16 na alama zao 17. Simba wanahitaji kazi ya ziada kuhakikisha kuwa wanawakaribia Yanga, kwa sababu kama kesho Yanga atashinda basi atakuwa amemzidi Simba point 8 zaidi. Wakati huo pia michezo ikiendelea kupungua kila uchwao.